Kwanza nashukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa pamoja na nyie, pamoja na vijana wetu ambao wameshiriki kwenye mechi yetu hii ya leo ya Mwamnyeto Foundation. Of course mechi ilikuwa nzuri na imetupa picha kubwa sana kwamba kuna talenti, kuna vijana talented wengi sana ambao inshallah kwa uwezo wa Mungu watu wakishirikiana kwa pamoja, tukiwatumia tuweze kupata timu nzuri katika nchi yetu hii hapa.
Kuna vipaji umeviona?
Of course, of course, of course. Kwa faida tu, wengi waliocheza hapo kwenye mechi ya kwanza ni vijana wangu. Kwa hiyo wapo wengi tu. Kwa hiyo mimi nawajua kila siku au uzuri wenyewe kwamba sio kwamba labda leo mechi tu nimetokea, nawajua kila siku na najua uwezo wao na wameonyesha kwamba kweli wana uwezo. Hata katika ile mechi kubwa ambao wamecheza au senior players na wale wengine wa Tanga, kuna vijana wangu pia. Kwa hiyo vijana wapo wengi, vijana wako wengi, ni wahitaji support. Support kwetu sote, wazazi, serikali na nini, basi inshallah nafikiri tutafanikiwa.
Brazil ya Bongo hii kwa vipaji.
Of course watoto wapo, watoto wapo, watoto wapo. Maisha tu ndio hivyo, mchanganyiko, lakini watoto wapo sana tu.
Hizi si mechi za ligi, ni mechi za kujifurahisha ama mechi za hisani. Zinaongeza nini kwenye jamii ya Tanga hasa katika upande wa michezo?
Of course kwanza yani kama inawashtua watu kwamba haya mambo ndio mambo ya dunia. Kwa sababu gani? Kama Mwamnyeto na wenzake wamekaa, wamefanya shughuli zao, wamemaliza mwaka ligi vizuri, wakaona warudi kwenye jamii kuja kushirikiana na ndugu zao na rafiki zao, kuja na wao wenyewe kama yeye Mwamnyeto kukusanya wenzake wa Tanzania nzima kuwaleta hapo, sio jambo dogo, ni jambo la faraja. Inaonekana ni upendo mkubwa sana ambao watu wamekuja kushirikiana kwa pamoja na watu wameenjoy of course, na kama maelezo yaliyotoka, wametoka Ngamiani kwa msaada. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunastahili kuwapongeza na kushukuru wote ambao wameshiriki katika kufanikisha hili jambo, na nyie waandishi, Mungu atawalipa pia kwa ushirikiano wenu, kwa sababu nyie ndio mnaotangaza dunia kwamba kuna kitu gani kinaendelea, na nyie Mungu atawalipa kwa kupoteza muda wenu, lakini hampotezi, Mwenyezi Mungu atawapa faraja na wewe.
Asante sana.
Asante, nashukuru.